Ni siku ya jana Rais wa Kenya William Ruto alithibitisha kuwa kuna ujenzi wa kanisa kubwa unaendelea katika viunga vya Ikulu ya Nairobi, akieleza kuwa ni sehemu ya dhamira yake ya kukuza uongozi na wa kumcha Mungu. Ripoti za awali zilionyesha kuwa mradi huo utagharimu takriban shilingi za Kenya bilioni 1.2 na kuwa uwezo wa kuchukua waumini yani kanisa hilo ni zaidi ya watu 8,000, na michoro sanifu iliyopatikana na gazeti la nchini humo ilionyesha ukubwa na hadhi ya jengo hilo jipya la ibada. Kanisa la sasa ni jengo dogo la mabati, alisema Ruto, halina hadhi ya taasisi ya urais wala ibada tunayofanya humo. Alisisitiza kuwa mradi huo hautagharimu pesa za walipa kodi, bali ni kipaumbele binafsi kwake na swala la kiimani, si la kisiasa.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tu.
Rais Ruto, ambaye alitumia sana picha na ujumbe wa kidini katika kampeni zake, alisema kuwa uboreshaji wa mahali pa ibada Ikulu ni jambo lililocheleweshwa kwa muda mrefu na linawiana na maono yake ya uongozi unaomcha Mungu. Sasa baada ya hapo, mijadala kwa umma na wito wa usawa wa kidini ulifuata. Tangazo hilo liliibua mijadala mikali mitandaoni na katika vyombo vya habari, Wakenya wengi wakieleza wasiwasi kuhusu muda na gharama ya mradi huo, hasa wakati taifa linapitia hali ngumu ya kiuchumi. Katika wimbi la majibu hayo, viongozi wa Kiislamu kutoka Mombasa waliibuka na kutoa ombi kwa Rais Ruto kujenga pia msikiti ndani ya Ikulu. Kupitia video iliyosambazwa na vyanzo mbalimbali vya kihabari, maimamu hao walisema Ikulu ni ya Wakenya wote, kama Wakristo wanajengewa kanisa nasi tunaomba sehemu ya kuswali. Alisema mmoja wao kuwa Ikulu hupokea watu wa dini zote, hivyo inapaswa kutosheleza mahitaji ya kiroho kwa usawa. Viongozi hao walieleza kwa matumaini kuwa ombi lao litasikilizwa, wakikumbuka ushirikiano mzuri wa awali kati ya rais na jamii ya Kiislamu pamoja na michango yake katika ujenzi wa misikiti na madrasa. Hatujawahi kuona rais akionyesha chuki dhidi ya Waislamu. Tunaamini serikali yake inaheshimu dini zote, walisema kwa matumaini. Sikia hiki ambacho wanazungumza hapa na kisha shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Kama jamii ya Kiislamu na kama viongozi wa Kiislamu tunajua hii nchi yetu inaheshimu kila dini, na rais aliyoko mamlakani hatujaona kuwa ana vita na dini ya Kiislamu, na tumemshuhudia sehemu tofauti tofauti akiweza kutoa michango ya kujenga madrasa, ya kujenga misikiti. Tuna imani hana chuki na hana vita na dini yetu ya Uislamu. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile, nasi tupate sehemu ya kuswali.